Shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yeye tumaini, uwe kijana, uwe msichana, uwe mama, ule mzee, hata ukawa katika dhiki gani,
So once you have hope in him, the young and the elderly, even if you're in a certain tribulation,
utafika pale mwingine alifika.
you will be able to reach where others are.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafika pale wengine walifika,
You will be able to reach where others are.
maana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi zetu.
Because Jesus came to deliver us from our own sins.
Walifika maana walitubu dhambi zao na kuacha, na wewe tenda hivyo hivyo.
They were able to reach there because they repented their sins and forsook them.
Ndio baba missionary alikuwa akazungumza kila siku, kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
That's why our father missionary used to say it here every time. Getting late in getting something does not mean you have missed it.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
It's only that you have delayed, but then you have not missed it.
Lakini angalia wale waliopata walifanya nini?
But look at those who got it. What did they do?
Walikuwa wadhambi kama wewe.
They were sinners just like you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama chuo kinavyosema,
According to how the Bible says,
duniani hakuna mwenye haki.
there is no righteous one.
Kwa pepo asikufanye kukata tamaa
The devil should not make you to see yourself to be so sinful, that you are so sinful
kwamba wewe una dhambi nyingi tena zilizo nzito.
and they are so heavy.
Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya maovu yako na yangu.
And that's why the blood of Jesus was poured for the purpose of your iniquity and my iniquity.
Alitupa njia yeye kwamba tukuziungama dhambi zetu na kuziacha na kutenda haki.
He gave us the way that once you confess your sins and you forsake them and to do what is right, He is faithful and righteous.
Sasa yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote na kutuponya.
He will cleanse you from all iniquity and to heal you.
Hata hao wameokoka si kwamba walikuwa safi, tawali si kwamba walikuwa safi.
Even these ones are saved not because they were so clean. They were not clean.
Hata yule ana mema si kwamba alikuwa na mema.
And that one has good things, not because he had good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwamba alizaliwa mwema.
It's not that he was born a good man.
Mbona wewe unakata tamaa?
Then why are you fainting?
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyemwokoa yule na
The one who delivered that one is the Lord God.
ni Bwana Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio watu wa Mungu wanashuhudia.
That's why the people of God are always testifying.